Imekuwa ni simanzi kubwa hapa katika kijiji cha Lugala, kata ya Manzase, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma, kufuatia vifo vya watu 7 waliofariki kwa ajali ambayo imetokana na mkokoteni uliokuwa ukisukumwa na ng'ombe kuweza kugongwa na gari katika maeneo ya kijiji hiki. Kitu ambacho kimepelekea wengi kuweza kuumizwa zaidi na kuguswa na msiba huu, ambapo sasa mazishi yamefanyika hapa leo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2022 katika kijiji hiki. Baada ya kufanyika kwa mazishi haya, tumefanya mazungumzo na diwani wa kata ya Manzase wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, ambapo yeye anaeleza kile ambacho kimetokea mpaka tukio hili kuweza kufikia hapa. Na tueleze kilichotokea mpaka sasa hivi ambapo tumefikia.
Asante. Hii pole ni ya wote kwa maana imetugusa wananchi wote wa Manzase. Na kwa majina naitwa John Mika, ni diwani wa kata ya Manzase. Siku ya Jumapili tarehe 3 alfajiri ya saa 11 imetokea ajali katika kijiji cha Lugala ya watu 12 wakiwemo kwenye toroli au mkokoteni na kugongwa nyuma. Na baada ya pale waliofariki katika ile ajali wamefariki watu 6 na majeruhi 6. Ilivyotokea hivyo tukafanya mawasiliano, tukapata gari. Gari ile ikabeba wale majeruhi na kuwakimbiza General. Kufika General, katika kupata matibabu ikawa imetokea majeruhi mengine tena akawa ameaga dunia. Kwa hiyo idadi ya watu 6 ikawa imefika 7. Na siku ya leo ndo tumefika wakati ambapo tumeweza kuwastiri ndugu zetu kwenye nyumba zao za milele na tumefikia hatua ya mwisho. Na rai yangu kwa serikali, tunaomba kwa kijiji cha Manzase na Lugala tupate matuta kwenye barabara, pia tupate vivuko vya kuvukia ng'ombe, kwa maana hakuna hata kivuko kimoja. Kwa hiyo ajali kwa upande wa Manzase zimekuwa ni nyingi, hasa zikihusishwa kugongwa kwa watu, kugongwa kwa matololi. Kwa hiyo niombe sana ili tuweze kupata kuwekewa vibao ambavyo vinaonyesha kwamba hiki ni kivuko kwa ajili ya mifugo na kuweka matuta ili kupunguza ajali. Vifo hivi vimetusikitisha sana na vimetutia simanzi mno. Kwa hiyo yote kwa yote tunamwachia Mwenyezi Mungu, kwa maana yeye ndo anajua kila kitu. Sisi hatuna uwezo huo.
Yaani, kwa hiyo kumbe kinachoonekana ajali za kugongwa katika eneo hili watu si mara ya kwanza, zimeshatokea nyingi pia.
Zimetokea nyingi hapo nyuma. Kuna mtu aligongwa, kuna maeneo ya makaburi pale aligongwa akiwa anatembea kwa miguu, na ilitokea tena akaja mwingine akagongwa. Kwa hiyo ni ajali zimekuwa nyingi na kidogo zinakuwa zinatupa wasiwasi sana, hasa tukiwepo barabarani kwenye mazingira ya halaiki ya watu.
Inaonekana maeneo ya huku maficho, kwa maana ya madereva wanakuwa labda wanaendesha kasi sana kwa sababu ya ukosefu wa watu wasimamizi wa barabarani, kwa sababu panakuwa ni kijijini.
Hapana. Kuna maeneo hasa kikubwa zaidi ni kwamba hamna zile alama ambazo zinaonyesha kwamba haya ni makazi ya watu ili waweze kupunguza mwendo, au kuonyesha alama ambayo inaonyesha kwamba hiki ni kivuko cha kuvukia mifugo kama ng'ombe, mbuzi. Kwa hiyo inapelekea ng'ombe kugongwa na waendesha matololi haya mikokoteni kugongwa. Kwa hiyo inapelekea vifo vya ndugu zetu kama hivi ilivyotokea tarehe 3 ya jana ya Jumapili.
Vipi lakini labda swala la kuweka vibweka kwenye matoroli inawezekana ikawa pia mojawapo ya msaada tosha kwa madereva.
Hilo tayari tumeshawaambia wananchi, na baada ya hili tatizo kupita tutaweka mikakati kwa ajili ya kuweka zile stika za kuonyesha kwamba kama dereva wa mkokoteni yuko mbele na gari inatokea nyuma aweze kujua kule mbele kuna nini, ili kuepusha hizi ajali. Kwa hiyo hilo ni miongoni ya mipango ambayo tayari tumeshajiwekea kwamba kila mmiliki wa toroli aweze kuwa na stika kwenye toroli lake ambazo zitaonyesha kwamba akiwa anatembea majira ya usiku au gari likiwa linakuja nyuma ili waweze kuliona lile toroli.
Ndio. Unasema
Kwako kunaweza kuwa na pengine umezikwa maeneo gani?
misiba hii imetokea mtaa huu. Kuna msiba mwingine huko hapo jirani, na kuna mwingine huko hapo jirani, na kuna mwingine huko pale jirani. Lakini mtoto mmoja amekuja kuchukuliwa na ndugu zake ambaye alikuwa anakaa na bibi yake. Kwa hiyo wamekuja kumchukua kwenda kumzika kwao kijiji jirani kinaitwa Mseche. Ni kitongoji niseme ambacho kinaitika kata ya Mloa Bwawani. Kwa hiyo iko hivyo. Mmoja tulimzika mapema sana kwa sababu tuliona hali yake inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tukaamua tumstiri ili tuendelee na mambo mengine.
Jina naitwa Robert Edward Mwanjila, ni msemaji mkuu na msimamizi wa msiba huu au misiba yote kwa ujumla 7. Kama taarifa zilivyotolewa kwa viongozi wa ulinzi na usalama kwa maana ya polisi baada ya tukio kutokea majira ya alfajiri saa 12 jana tarehe 3. Taratibu za kiusalama kwa maana tulitoa taarifa kwa polisi ili waje kuona tukio. Walifika kwa wakati, lakini mwenyekiti wa kijiji akawa ametoa taarifa pia, na tukatoa taarifa kwa ngazi za juu kwa maana mheshimiwa mbunge, kwa mkuu wa wilaya, lakini kwa ofisi za chama wakawa wamefika wamepata taarifa. Lakini mheshimiwa mbunge alifika akaonana na wananchi wake katika jimbo la Mvumi, na taratibu za kitaaluma zilivyokamilika kwa polisi, wakawa wametoa kibali baada ya uthibitisho kwamba wamekufa kwa ajili ya ajali na nini kilichosababisha. Wakaruhusu maiti zile ziweze kupelekwa katika nyumba za familia zao tayari kwa maandalizi ya mazishi. Lakini kulipokucha leo tarehe 4, taratibu za mazishi zikaanza kwa maana ya kutafuta majeneza, lakini ndugu zetu tutawapumzisha wapi? Tukawasiliana na viongozi wa jumuiya za taasisi za kidini ili kuwajulisha utaratibu utakavyokuwa, na ndivyo ilivyotimia. Na viongozi tuliokuwa tunatarajia wafike kushiriki katika msiba huu, kwa maana viongozi wawakilishi akiwepo Mheshimiwa Livingstone Lusinde akawa amefika, Dasi akawa amefika kwa niaba ya DC pamoja na mkuu wa mkoa, wakaja kushirikiana nasi katika mazishi haya. Kwa hiyo ibada ilifanyika ya Kikristo chini ya Kasisi Mloha, na ndipo baada ya kumaliza wasifu wao kwa kifupi, lakini viongozi wawakilishi kwa maana mheshimiwa mbunge alitoa maelekezo na kusikitishwa na matokeo ambayo yanajitokeza katika eneo hili, hususani ajali za barabarani. Akawa ameweza kuagiza kwamba taratibu za kuweka matuta kwa ajili ya kupunguza kasi ya vyombo vya usafiri iwekwe, na akawa amesisitiza kwamba wananchi pia haupo utaratibu kutumia mkokoteni mmoja watu 12, si sahihi. Lazima tuwe wa kweli, tuwape elimu wananchi wetu, lakini pia viongozi wetu wanaohusika na miundombinu wafanye taratibu za kuweka matuta. Kwa hiyo ninawasilisha taarifa hizi, na kama mnavyoona hapa tayari taratibu za mazishi wenzetu tumeshawapumzisha katika nyumba zao za milele, na Mungu aweze kuwapumzisha. Amina. Natoa taarifa hizi kutoka katika familia hizi zote 6 zinazohusika. Ni msimamizi wa msiba huu Robert Edward Mwanjila.